Leo tunaichambua posti ya kihisia ya Diamond Platnumz ambapo amefunguka kuhusu siri ya kukaa kimya, uzushi aliyofanyiwa na kitu kikubwa zaidi kwamba aliwahi kuoa. Je, alikuwa anamzungumzia nani? Na je, kuna ukweli wowote unaohusiana na picha zinazovuma mtandaoni leo ambapo Zuchu anaonekana kama ameolewa? Hebu tuanze kuchambua kila kipande. Katika posti hiyo, Diamond anaanza kwa kusema, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu. Anazungumzia ukomavu wa kiakili na kiroho, uwezo wa kubeba uzito wa uzushi na maneno ya watu bila kurudi kujibizana au kujitetea hadharani. Anasema kimya hicho hakiji kirahisi, kinahitaji subira, uvumilivu na hekima, lakini kinakuokoa. Anaongeza, inataka uwe na moyo wa subra na usikaze roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya. Diamond hapa anakiri kuwa amekuwa akibeba ukweli wake moyoni, huku akikabiliana na uongo na tetesi kila upande, lakini bado amechagua kutotetea hadharani kwa sababu anaamini Mungu anapigania vita vyake. Katika kipande kingine cha posti hiyo, Diamond anasema, ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa. Hapa anatoa sababu ya kutokuwepo sana kwenye mahojiano ya vyombo vya habari, mstari wa anajilinda. Anajua maneno yanaweza kugeuzwa au kusababisha drama, hivyo anachagua kukaa kimya, na hiyo ni nguvu, si udhaifu. Lakini kilichoshangaza mashabiki wengi ni pale alipoandika, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Hapo ndipo kila mtu alisimama. Kwa mara ya kwanza, Diamond anakiri kuwa alishawahi kufunga ndoa, lakini anasema bado siku yake ya kueleza ilivyokuwa haijafika. Swali kubwa sasa ni msari wa alikuwa amemuoa nani, wapi, lini na ilikuwaje ikaisha. Leo mitandao yazidi kuchafuka. Je, Zuchu ameolewa? Wakati mashabiki bado wanakabiliana na mshtuko huo, leo hii mitandao ya kijamii imevamiwa na picha za Zuchu akiwa amevalia vazi la harusi, akiwa karibu sana na Diamond. Picha hizo zimewafanya watu waanze kujiuliza, je, Zuchu ndiye aliyekuwa ameolewa na Diamond kimya kimya? Je, ndoa hiyo ilishafungwa zamani na wakaachana? Au hizi picha mpya ni ishara kwamba ndoa hiyo bado ipo au imefufuliwa upya? Kwa sasa hakuna uthibitisho rasmi kutoka kwao wawili, lakini kile Diamond amesema kinaongeza moto juu ya siri za mapenzi yake ambazo amekuwa akizilinda kwa kimya chenye hekima kwa muda mrefu. Hitimisho: ni mchezo wa kimya au mpango mkakati? Posti ya Diamond Platnumz ni ushuhuda wa msanii ambaye sasa anachagua amani kuliko vurugu na kimya kuliko maelezo. Lakini ndani ya kimya hicho ameacha mabomu mawili. Moja, ameshawahi kuoa. Mbili, kuna siku atafunguka ukweli wote. Na sasa kwa picha za Zuchu kama bibi harusi, swali linabaki kwa mashabiki. Je, ndoa hiyo ilifanyika zamani au ni sasa ndo tumeiona kwa macho? Au Diamond anatuchezea karata ya kisaikolojia kabla ya project mpya au wimbo wa mapenzi? Tuambie kwenye comment. Unadhani Diamond alikuwa amemuoa Zuchu kimya kimya au ni mtu mwingine?